Ikiwa ni usiku wa tarehe Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala rasulihil amin Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikiwa ni usiku wa tarehe 30 min shahri Llahi al-Muharram mwaka 1445, katika darsa kitabu Sharh as-Sunna للإمام أبي محمد البربهاري رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulifikia قول المصنف رحمة الله تعالى عليه، قال: واحذر صغار المحدثات من الأمور، فإن صغار البدع تعود حتى تصير كبارا، وكذلك كل بدعة أحدثت في هذه الأمة كان أولها صغيرا يشبه الحق، فاغتر بذلك من دخل فيها ثم لم يستطع الخروج منها، فعظمت وصارت دينا يدان بها، فخالف الصراط المستقيم فخرج من الإسلام. سلام. Maneno ya Imam al-Barbahari rahmatullahi alayhi ambayo tutayaeleza leo ni maneno adhimu mazito kwa yule atakayeyazingatia kisha akayaweka haya maneno katika waqi', katika hali halisi, katika mujtamaa wetu ambao sisi tuishi. Qawluhu واحذر صغار المحدثات من الأمور. Ameanza kipengele hiki kwa kusema tahadhari mambo yale ambayo ukiyaona wayaona ni madogo madogo katika uzushi uliozuliwa. Maana wewe waweza kuona ni uzushi ule, lakini ni kitu kidogo. Akwambia hicho unachokiona ni kidogo, iko tahadhari sana. قال الشيخ الفوزان يقول: لا تتساهل بشيء من البدعة ولو كان صغيرا. Usifanye tasahul ukazembea ukaliona ni dogo jambo lolote lile katika bid'a, hata ikiwa mbele ya macho yako waliona ni dogo. Fa innahu yakburu, ile bid'a unayoiona ndogo ukiifungulia milango itakuwa, wayandhafu ilayhi ghayruhu, na nyingine itakuja iongezeke juu yake, juu ya ile ndogo itakuja nyingine. Wa hadha min mafasid albid'a, na haya ni katika mafasid na mambo mabaya sana yanayopatikana ndani ya bid'a. Li'annahu idha infataha babu albid'i zadat, kwa sababu mlango wa uzushi ukifunguliwa huzidi, haupungui, wazidi. Fala yutasahalu fiha, watu wasifanye tasahul na wakaliona ni sahali, ni jepesi jambo la uzushi katika dini, bid'a. Wayuqalu, kisha ikasemwa na watu, hadhihi bid'atun saghiratun la tadhurru, sema hii ni bid'a ndogo haidhuru. Na haya maneno sisi leo sasa nataka kuiweka kwenye waqi'. Sasa tuyasikia sana kwa baadhi ya watu, au tuyasikia sana kwa hizbiyun. Utawasikia wakisema kuwa bid'a hizi ndogo ndogo Wale salaf walikuwa wazungumza bid'a, walikuwa wazungumza bid'a kubwa kubwa, hizi zilizoko ni bid'a ndogo ndogo. Wasikia salaf wazungumza nini kuhusu bid'a ndogo ndogo? Hao ndio salaf, kina Imam al-Barbahari na wengineo, wakizungumza hizo bid'a ambazo wewe waziita ndogo, wasema kuwa ni hatari sana, usizidharau, usifanye tasahul katika bid'a, kwa sababu ile ile unaoiona ni ndogo ukasema haidhuru. Mfano wake mzuri aliyopiga Sheikh Al-Fauzan asema albid'atu mithlu aljamrati, mfano wa bid'a ni kama kaa la moto. Walau kanat saghiratan, hata ikiwa lile kaa ni dogo, fahiya takburu hatta tuhriqa albayta au almatjara au albalada kullahu. Lile kaa dogo la moto waweza kuliona dogo lile, huweza likasababisha moto ukakua mpaka ukawa ule moto umeweza kuchoma nyumba, kisha ule moto ukachoma biashara ya mtu, sehemu ya biashara, matjar kubwa inaweza kuchomeka kwa hilo kaa moja la moto. Waja kusikia ilikuwa ni jamaa mmoja alikuwa yovuta sigara, ile sigara akaitupa pale mahali ilipotua ile sigara ikawasha moto, ule moto ukawasha hiki, kisha ikaenda tasalsul mpaka akasema mpaka huweza kuchoma mji mzima ukachomeka na ule moto. Ulianza kidogo. Wa mu'dhamu an-nari min mustasghari sharari, ule moto mkubwa unaoona ule ulianza na cheche tu, cheche tu, kiribiti mtu alifanya hivi basi ule moto ukawa mkubwa. Kwa kama vile moto vile, basi na ule moto una afadhali, bid'a hatari yake ni kubwa zaidi. Lakini huu ni mfano tu kukukaribishia wewe ufahamu namna gani zile bid'a zinavyoenea. Mkitaka kujua hatari ya bid'a, hebu kasome maneno ya arbabu tasawuf wa ghulatu sufia, kina Hallaj na Ibn al-Farid na wengineo katika hawa magwiji tasawuf. Wallahi utakuta maneno wewe ukiyasoma utamani usimalize kuyasoma, mpaka uweze kusema huyu alifikia vipi vipi kusema maneno haya. Hivi niwaulizeni, Al-Hallaj mpaka kufikia na kina Ibn Arabi, mpaka mmoja wao kufikia kusema amevaa jubba, yasema ma fil jubbati illa Allah. Hivi alianza vipi mpaka akasema yeye ndio Allah? Mafikiri anaamka tu akaanza hivyo? La, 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 la. Ni hizi ndogo ndogo hizi zilianza zikaja zikaja mpaka akafikia huko, akaingia katika kufur na zandaq wal iyad billah. Alianza chini tu pole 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 pole, leo yokuwa hiki, leo tu. Mimi napenda kutoa mifano hai. Maulidi walianza kwa tusherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha wakaona kwa nini tusitie kidogo kucheza. Baba jamaa wacheza, mwanzo wacheza kwa kukaa tu pole, nuka kile, wakaanza pole pole, mwisho ikawa sasa ni kila madrasa yatoa design yao ya kucheza, kisha hao watoa yao, hao watoa yao, ikawa kama mashindano, nani anacheza zaidi. Ikaenda ikaenda ikaenda. Hatuna haja ya kufichana. Nafikiri mwaka jana ama mwaka juzi kulituma maklipi ya vijana wacheza kwenye maulidi wapandiana. Umeona sio? Kama hujaona wewe hujaona. Watoto wa kiume wacheza mpaka yafikia hali mtoto wa kiume yuko juu ya mtoto wa kiume mwenzake, kwenye makalio yake yuko juu yake. Maulidi hiyo. Jamaa wakasimama wakasema nini? Maulidi hizo nendeni mkadhengee dhengee wenyewe huko hoko. Akasema hivyo, hoko kadhengeni wenyewe wenyewe nyinyi, hakuna wengine, ni nyinyi mliofungua tundu hilo bovu la bid'a. Panya mkatoboa, kisha ukatoboa, kisha mwingine akatoboa, kisha akatoboa, tukishtuka bwana jumba laanguka bwana. Ilianza pole pole mpaka ikafikia baadhi ya miji ikawa Anayeshikwa afanye hivyo atafanywa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, wakatona vitisho. Si mlango mliofungua wenyewe. Hivi niwaulize, kuna mipaka gani ya kucheza katika maulidi iliyowekwa kisheria? Hii si sheria. Wapi iliambiwa sasa ukicheza upige dansi mguu upige mara mbili tu papa, ukiongeza watatu utakuwa mfanya ghulu. Sasa iko mali? Hakuna. Kila mmoja afanye anavyotaka. Kwa ule mlango ukishaufungua huwezi kuufunga. Si wewe umfungua, wengine wataongeza, yule atafanya hiki, yule atafanya. Mwisho sasa imekuwa michezo yafanywa hivi, watoto wa kiume wafanya vituko vya balaa. Na kitu kibaya cha nyimbo na kucheza ni kama ulevi, kama vile ulevi wafunika akili, kucheza kwafunika moyo. Na ndio maana waambia yule bwana mpandisha, ni kule kucheza mpaka ule moyo wake sasa hana hisia tena, afanya vitu ambavyo mwenye akili hafanyi. Kwa ni kama sukr lilqalb. Na ndio maana ikawa katika dini yetu nyimbo nini? Ni haramu. Kama vile pombe ni haramu na nyimbo ni haramu, kwa sababu pombe hulewesha mtu akili yake akawa hajui anachokifanya. Na huku kwenye nyimbo pia humlewesha mtu moyo wake akawa hajui anachokifanya. Nimewapa mfano miwili ya haraka haraka ya namna bid'a zilivyokuwa na hatari, na hatari sana. Kwa hiyo isidharauliwe bid'a ikaambiwa hii ndogo. Hakuna ndogo. Ile ndogo ile pale pale inapotoka yazuiliwa ili isifungue mlango ya nyingine. Hili ni jambo muhimu sana, mwanzo lieleweke. Qala Sheikh Al-Fawzan, fala yutahawanu biha bal yusaddu babu al-bid'i nihaiyan. Watu wasifanye usahali katika jambo la bid'a. Mlango wa bid'a ufungwe moja kwa moja, kusifunguliwe chochote. Waqad qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wa muhdathati al-umur. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nawaonya kutokamana na mambo yaliyozuliwa, kuzua mambo katika dini kisha mkayafuata, nawaonya. Iyyakum tahdhirun min muhdathati albid'i mutlaqan. Hii tahadhari Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoitoa kutokamana yale yaliyozuliwa katika dini ni moja kwa moja, kila kilichozuliwa. Hakusema hiki kidogo hakina neno, hiki kikubwa kina hatari. Sawaun kanat muhdathatin saghira au muhdathatin kabira, lam yastathni ar-rasul sallallahu alayhi wasallam shay'an min al-bid'ah. Iwe sawa ule uzushi wewe wauona ni mdogo ama uzushi ule ni mkubwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuondoa vingine akasema hivi haina neno, bali kila kinachoitwa bid'a hakuacha chochote isipokuwa amekitahadharisha. Sasa tizama, kuna baadhi ya watu, na hii ni shubha ambayo baadhi ya awam hupewa, utamsikia kwambia iko wapi aya inaosema kuwa maulidi bid'a? Mfano, iko wapi hadithi inaosema kuwa maulidi bid'a? Yani yeye anachokitaka ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme almaulidu bid'a, kisha wanzua nini tena? Wanzua itima, almaatimu min albid'a. Aha, vipi lena dua baada ya swala kwa pamoja, ad-dua aljamaa baada as-sala bid'a. Zitakuwa nyingi sana hizo hadithi. Yani kwa akili yako ndogo nasi hiyo hakuna, nasi ya wenye akili ndogo kama wewe hakuna. Lakini sisi tunajua mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika sifa yake uti ya jawami' al-kalim, amepewa jawami'. Nini maana jawami' al-kalim? Azungumza maneno machache tu yabeba mambo mengi chini yake. Sasa katika ufasaha wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambao nyinyi mwadai kuwa mamsifu na si wa kweli, mungelikuwa wa kweli mngelikubali naye katika sifa zake nzuri alayhi salatu wassalam, Allah alizompa ni kuwa azungumza maneno machache yakabeba maana kubwa, akasema fa inna kulla muhdathatin bid'a. Hayatoa kitu, kila kilichozuliwa katika dini ni bid'a.
Basi maneno machache yakaeleweka kwa wale wenye kutaka kheri, wakaelewa kabisa. Kila kinachozuliwa katika dini ni uzushi, achana nacho. Hata ukafanya ibada wewe miaka ya kufanya, maadamu ile ibada hajakufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibada yako utarudishiwa mwenyewe. Allah hana haja nayo. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Fanya amali yoyote wewe ambayo hakukufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utarejeshewa mwenyewe. Allah hana haja nayo amri hiyo, jambo hilo hana haja nalo. Kwa hivyo asilete mtu shubha ya kutaka intajwa wapi, intajwa imo humu ndani, na kila uzushi umo katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini usiwe na akili ndogo wewe ukataka kuwa watajwa makhawarij pale ndani, kisha Mu'tazila, kisha Jahamia. Kama kwa uelewa huo wangelikuwa hao si watu wa bid'a ambao salafu wamewazungumza, walikuwa wataka watajwe wao kwa majina. Wewe uliyesema kuwa hili ni katika dini, thibitisha kuwa ni katika dini, kwa sababu huwezi kusema jambo kuwa ni katika dini isipokuwa liko katika Qur'an ama sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala fanahyuhu amun fi jami'i albid'a, makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yameenea bid'a zote, hakuna inayotoka. Waqala, na akasema wa sharra al-umuri muhdathatuha, katika mambo ya shari kabisa, ya shari kabisa ni mambo yaliyozuliwa. Na hii ni katika dalili ya kuwa bid'a ni shari zaidi kuliko madhambi makubwa yale yanofanywa. Basi jamaa huja wakatukana we, hao wasema bwana, afadhali mtu kuiba, kuzini, kufanya nini kuliko kupiga maulidi. Aona akisema hivyo atatutisha. Ni kweli, ni hivyo, kwa sababu mzinifu akiambiwa ni haramu wakataa, akisema ni halali atakufuru. Yuwakubali ni uchafu ule yuofanya, akiambiwa atawacha na yuwajua makosa. Mwivi ajua ye mwivi afanya uovu, akiambiwa hili jambo alifai hasemi lafaa, asema kweli. Mwingine akakwambia niombee Mungu bwana niwache, sitaki mimi, basi tu nafsi yangu na shetani, akajilaumu. Mwingine akamwambia dhulma haifai bwana, haifai kweli. Mwambie mtu wa maulidi haifai, umpendi mtume wewe, Wahabi wewe. Si ndio maana tukawaambia afadhali hawa. Mmeelewa? Kama utakuelewa wewe utakuelewa, lakini wenye akili zao washaelewa utamaanisha nini. Na hii ni katika hatari ya bid'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe asema wa sharra al-umuri, katika mambo ya shari kabisa, muhdathatuha, ni kuzua yale yaliyozuliwa katika dini. Hatari sana. Qawluhu wakadhalika kullu bid'atin uhdithat fi hadhihi al-umma, ndivyo ilivyo kila bid'a iliyozuliwa katika huu umma. Kana awwaluha saghiran yushbihu al-haqq, ilikuwa mwanzo ni uzushi, ni kitu kidogo mtu akiona kimefanana fanana kwa mbali na haki. Mimi natoa mfano wa maulidi sana kwa sababu ndio bid'a sugu iliyoko. Sasa anaona maulidi tu ile. Ndio maana nasema hii inahitaja sana kwa sababu nyinyi mwaipenda sana hii bid'a. Katika zote hii iweza kufa mtu anayo, anaikamata. Imeanza twamswalia Mtume, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, tushaamrishwa bana, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Umeona vipi? Alafu kwani pale tufanya nini? Tutagawanya chakula? Chakula si sadaka? Unaona? Si shubha kama hivyo ileta. Alafu tukusanyika pale tufanye nini? Kwani tufanye tuzungumza sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfahamu eh? Lakini hii sifa, huu mtindo mliouweka huu, aliwafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam mtindo huu? Hakuwafundisha, mmeutunga nyinyi huu mtindo. Ndio bid'a hiyo. Kwa hivyo ilianza ni kitu kidogo cha fanana na haki, twampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada.
Bali ni wajib. Ndio watu wakaingia. Faghtarra bidhalika man dakhala fiha, wakaghurika na hilo wale walioingia. Thumma lam yastati' alkhuruj minha, kisha akashindwa kutoka. Na hii ndio hatari moja miongoni mwa hatari za bid'a, anaingia ndani, kutoka ni ngumu sana, ngumu sana, kwa sababu kile anachokifanya aona ajikaribisha nacho kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikh Al-Fawzan, al-fitanu awwala ma hadathat fi al-ummati bisabab at-tasahul ma'a ahli al-ifsadi. Fitna zilipoingia mwanzo katika umma ni kwa sababu ya tasahul kwa wale watu wafisadi, watu waovu, wakiachiwa achiwa mwisho ndio huleta uharibifu. Hivi ndio inavyokuwa. Chunga yule, ana neno, mashauri yake, shauri yake, achana naye. Kumbe baadaye aje kuleta uharibifu mkubwa sana. Na hili ni katika kila jambo, hata darasani, hata mashule pia. Kuna mtoto avuta bangi, sijui afanye kitu gani, kisha waje kusikia yuko wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, nyinyi mwamwacha tu, mwisho taharibu watu wote. Hata Waswahili wakwambia nazi mbovu kharabu ya nzima, wewe iwache tu pale, mara ona hii pia yanuka, mara ile yanuka, mara sharibika. Hatta athu fil ardi fasada, ukaeneza katika ardhi ufisadi wao kila mahali. Waghasalu admighata ash-shababi wal awam, wakaosha akili za vijana na watu ambao hawakusoma, watu wa kawaida. Si pia Khawarij ilikuwa hivi hivi. Khawarij walivyoingia jihadi bwana, jihadi dhahiri yake inaonekana ni haki, sio? Lakini kalimatu haqqin urida biha batil, ukiona utaona hada jihadi. Jamaa wakaanza kuwawacha Ahli sunna salafiyin wakizungumza wale, basi wamwacha mtu wale, kila mtu amzungumza bwana, hawaachi mtu wale. Nitazungumza hapa mbele sasa hivi hiyo shubha hiyo. Yani hawa watu wakawachwa mpaka vijana wakawaondolewa, wachukuliwa wenda huku, vijana wenda, vijana wenda. Sasa hivi hatari kubwa sana iko kwa vijana ambao wasoma mashule, hawasoma madrasa. Hawa wako katika hatari kubwa sana. Na wale jamaa sijui waweza vipi, wao hawafuati mabunga mabunga, wajanja. Usione tu waje kufuatafuata vijana ma drop out huku maskani maskani, sio wao wataka madaktari, mainjinia, nani. Umeona mtoto yuko mwaka wa 3 university wa 4, huyo shapotea. Na wa kiume na wa kike, msione wa kiume pekee, hata wa kike pia. Namna hii wenda. Sababu nini? Tasahul. Waliachiwa. Naweza kuwa yule mtu yozungumza msikiti fulani hivi, mwambie yule bwana takfiri yule, yule khariji yule, nyinyi tawaweza bwana salafia jadida nyinyi. Kwa maneno hayo ndio yazungumzwa. Kisha baadaye ikija ikaonekana athari mbaya yake ya watu kupoteza akili za vijana mpaka wakaingia katika mambo mabaya kama haya, ikawa yaharibu sura ya Uislamu. Pale ndo waje kusikia la la, yule jamaa kumbe watu walikuwa washamuona zamani. Nyinyi mnchelewa. Nyinyi mkiona watu waambiwa yule pale jichunge naye, yule jichunge naye, usione kuwa kuna maslaha ya kidunia amewakanyagia watu wa sunna ndio maana watahadharishwa naye. Kuna hatari pale. Wewe waonewa huruma, waonywa, lakini kuna wengine hawaelewi. We kama nani wewe? We nenda, si ushaambiwa nenda. Na hawa hawa wallahi, kuna mmoja wao, kwa mfano mmoja wao akaenda kanunua tomato na vitunguu, kisha yule muuzaji tomato akamtilia moja mbovu. Anunua tomato zake za shilingi 30 40 hivi, zile za kuuzwa kwa mafungu zile, tatu akatiliwa moja chini mbovu. Do, mwanzo akifika nyumbani, anitilia tomato mbovu, sijui uweza vipi tena, mimi nilikuwa namwangalia, sijui anaita, na mimi naziona zote nzuri, hii inaingia vipi? Basi kutaketika mtaani, msiende kununua kwake yule mwivi mkubwa. Amfanya nini? Antilia tomato mbovu. Kumbe ni imamu aljarh wa ta'dil.
Katika tomato, si muelewa, nyanya hizo, nyanya hizo. Lakini dini yake ambayo ndio aghla shay hana habari nayo. Akiambiwa huyu ni mubtadi', nitakwenda pale nitachuja, nitachukua yale mazuri, yale unshindwa tomato kuchukua nzuri kwa chambovu. Utaweza dini? Tomato nitapeliwa wewe. Untiliwa moja mbovu na ukushtuka. Utashtuka dini? Siwe mzuka tu kwanza kwenye tomato tuonyesha kama wewe humo. Jamaa wakakuibia tomato, tomato wankuibia, dini watashindwa kuibia wewe? Kwani wewe wafikiria khawarij wazungumza ni qala Allah qala rasulu? Ni hapo hapo kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam bikalami khairil bariya, wazungumza maneno ya mbora wa viumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maneno ya Allah, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pale pale utatajiwa aya hujui maana yake, utaingia tuwe mzima mzima. Na mara nyingi niliwahi kueleza mfano wa hapa namna gani jamaa wanavyozigeuza zile aya mpaka yule msikilizaji akiwa hayumo aona la, haya maneno kweli kabisa. Na mfano mzuri ambao ushawahi kuwatajia hapa ni mfano ule, kuna muhadhara waulizwa, ushawahi kuua kwa ajili ya ndugu zako? Ulizo swali, ushawahi kuua wewe? Jawabu litakuwa nini? Sijawahi. Hasikiliza. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi fawakazahu Musa faqada alayhi. Musa aliua bwana kwa ajili ya ndugu yake, alipomtaka msaada akampiga yule kafiri kisawasawa, kamulia mbali. Ushawahi kuua wewe? Sasa bado. Musa mwenyewe anaua bwana. Yule jirani yako yule mgotee mlango, sikafiri eh. Akifungua mpige nyundo ya kichwa. Ah. Jirani huyo. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam huko atufundisha kuwafanyia wema majirani, sijui wafahamu, lakini yeye afundishwa hivi. Kisha iwatajiwa sasa, ona Musa alivyofanya. Jamaa kwa vijana vichwa vibovu wako hivi, aitikia tu kichwa hivi, kweli kweli. Kumbe ile aya hakumaliziwa, yasema hivi, isikize sasa hapa mwisho pataharibu kila kitu, hapatajwi. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi fawakazahu Musa faqadha alayhi. Inna zungumza ni muhadhara ulitolewa ukweli, situngi mpaka leo uko kwenye ma YouTube kwenye nini uko muhadhara. Faqadha alayhi qala hadha min amali ash-shaytan innahu aduwwun mudhillun mubin. Akasema hii ni katika kazi ya shetani. Sasa angefika hapa ingekuwaje? Ingelikuwa kisa chawezekana hapa. Hapa pangia haribu, si ndio? Yule anayesikiliza angesema, ah, mbona Musa anasema katika amali ya shetani wewe? Kisha qala rabbi ighfir li, akaomba maghfira, faghafara lahu innahu al-ghafur rahim. Mbona hapa aya yasema hivi? Lakini wale wanaosikiliza maskini hawajui. Hawajui maskini, wasikiliza, waitikiza vitwa, waona ndio nkwenda huko. Sababu ikiwa kwa mfano sasa mtu ashazungumza hivi, ikiwa watu watanyamaza wasiseme kuwa huyu anachokifanya abadilisha maana ile aya kwa kuzikatakata, wangapi watakwenda kwa maneno kama haya? Antumia nini huyu? Qur'an. Ndio maana nasema ikiwa waweza kuibiwa tomato wewe, hii dini utaweza wewe kutoibiwa? Sasa ukiambiwa yule hatari, chunga. Turudi hapa. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah, hatta aathaw fil ardi fasada وغسلوا أدمغة الشباب والعوام وحشوها من الشر حتى حصلت الفتن في الإسلام وبين المسلمين كما هو معلوم. Wakajaza katika fikra zao shari mpaka kukatokea fitna katika Uislamu na baina ya Uislamu, jambo ambalo linajulikana. Leo watu wasema Waislamu watakana wawe kitu kimoja, walioharibu huo mmoja nani? Ni ahlul bid'ah. Waislamu walikuwa kitu kimoja tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakashikamana pamoja. Wale waliozua katika dini ndio wakatoka. Nishawasikia mimi wengi wasema kuwa Hawa yani sisi tukizungumza maneno haya, hawa wantumu waje kugawanya Waislamu. Si kweli. Haya tunaoyazungumza ndio yanaowaunganisha Waislamu, kuwa wawache uzushi warudi katika sunna, ndio wawe kitu kimoja. Hawawezi kuwa kitu kimoja hata siku moja maadamu wazua katika dini ya Allah. Hilo ni hakika. Na maneno yao hawa yamefanana na Makuraish alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwalingania katika tauhid, wakawa sema nini? Kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jaana yufarriqu jam'ana, amekuja sisi tuko, amekuja kututofautisha, kuleta msambaratiko tu baina yetu. Hebu waulizeni ukweli, hivi kweli Makuraish walikuwa kitu kimoja kabla ya Uislamu? Ati Makuraish walikuwa kitu kimoja ama walikuwa kila kabila kivyake? Nani aliyekuwa mfalme wao? Hebu tutajieni, rais, mfalme, nani alikuwa? Watu walikuwa waishi tu, hawana kiongozi. Mwenye nguvu amdhulumu yule mwenye dhaifu. Bali Uislamu ulipokuja, Mtume sallallahu alaihi wasallam walipomfuata wale waliomfuata katika Waarabu, Allah subhanahu wa ta'ala ndio akawapa izza, wakaweza kwenda kuangusha Kisra na Kaisar, mpaka wakawa masahaba wakiwaambia, nyinyi hamkuwa na nguvu juu yetu tangu huko, lakini tulikuwa si kitu kimoja. Uislamu Allah akatuletea neema tukawa kitu kimoja, hakuna anayeweza kusimama mbele yao, hakuna. Wallahi lau kama leo Waislamu wangelikuwa kitu kimoja, mwelewa kitu kimoja. Si ule umoja unaofikiria wewe, nishakuelewa wewe wafikiria hivyo, labda wasikiza wewe unaisikiliza uelewi. Si umoja ule, tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Sizungumzii umoja ule, sizungumzii umoja wa kiwiliwili wakati nyoyo za tofautiana, la. Tunachokizungumzia hapa ni ule umoja wa nyoyo. Lau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah aliunganisha nyoyo za masahaba wakawa kitu kimoja kwa mafunzo aliyokuja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu wakirudi huko, mimi nawahakikishieni kitu kimoja, hakuna uwanja wa vita Waislamu waliokuwa katika msimamo aliofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam watashindwa. Haiwezekani, kwa sababu Allah ashawaahidi, wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa sharti tuwe kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kuhusu ule udhalilifu, akatuambia la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum. Kwa sisi tunachokifanya ni kuwarejesha watu katika ile dini aliyokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio watakapokuwa kitu kimoja, na bila shaka Allah atawanusuru. Qala Sheikh Al-Fawzan, hadha kulluhu bisababi at-taghadi ay at-taghaful an ahli ash-sharri wa tarkihim hatta yastafhila al-amru. Yote haya yamepatikana kwa sababu ya kuwa na ghafla, watu kughafilika kutokamana na watu washari, wakawachwa mpaka jambo likawa kubwa likazidi. Fala budda min alhazmi ay alquwa, lazima kutumike nguvu katika kukataza bid'a. Wasaddi albabi fi hadha alamri, na kuufunga mlango katika jambo hili. Wala ya'simu min albid'i ba'da Allah jalla wa ala illa alilmu an-nafi', na hakuna kinachowahifadhi watu kutokamana na uzushi katika dini baada ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ilmu yenye manufaa. Watu wafundishwe ilmu, na hii ni fursa ahlus sunna wachangamke katika kuwafundisha watu ilmu. Watu hawaijui dini yao, ndio sababu. Wewe angalia, yawezekana katika msikiti pale kuna darsa zasomeshwa, kwa mfano kuhusu swala, watu wasomeshwe swala, wasomeshwe somo, na ukiangalia kila siku katika safu utapata watu ambao hawajui kuswali sawa sawa, wengi tu. Wakati ilmu yafundishwa hawana muda wa kukaa chini kusoma. Na hili jambo liko kwa wengi zaidi katika Waislamu kuliko wale wanaosoma. Kwa kuna kazi kubwa. Sasa ikiwa hatuwezi kuwapata misikitini, hawaji wengine, Basi Ijumaa si lazima atakuja kusikiliza khutba. Maduati waitumie nafasi hiyo katika kuelimisha watu dini yao, kuelimisha sunna, kuelimisha tauhid, kuwatahadharisha kutokana na bid'a katika khutba za Jumaa. Pale utampata atakuja. Na wale vijana walio na ujuzi, hizi taknia hizi mpya, kompyuta sijui nini, masauti haya, hebu mimi naona kama watu wa shari wana uchangamfu zaidi, sijui kuliko watu wa haki. Yaani jamaa wana bidii kweli kweli katika kueneza batil. Leo angalia, ikafanywa bid'a ya maulidi kokote utaipata, wana TV yao live pale yaendelea. Sawa, darasa utasema lakini darasa yatolewa live, lakini pale pale utapata ishakatwa katwa, sijui mahali gani kuna bid'a fulani utaka kuiingiza kupoteza umma, ishakatwa, ishatumwa, ishafanywa hivi kwenye mitandao mbalimbali, wako kwenye sijui ma Facebook, nini nyingine, Telegram, ukienda kwenye WhatsApp, ukienda kwenye vituko gani, wamo humo. Sasa jamani, vijana wetu, hebu changamkeni katika hilo. Watu wachangamke huko waliko. Akitoa tu kitu hivi, wewe wajua kuna darasa fulani ni jambo lilizungumziwa hivi, kata rudisha. Haki ikizungumzwa hapo hapo ile batili yapotea. Ah, kumbe alikuwa hayumo yule. Unaona? Na ukiona haijajibiwa ilete bwana hii. Lakini si wanaozungumza wapumbavu wapumbavu, wale manyoka wakubwa wale. Sisi tunataka vile vichwa vile, ponda rungu kule juu, ama mkia mkia huko utakwenda kupata kinyesi, upati kitu. Hii mijichwa mikubwa hii. Akazungumza, hii nzungumzwa batil hapa, iletwe izungumzwe, iwekwe wazi, tuma. Kila mahali wanakokwenda watu wafuate huko huko. Sijui mpaka Waswahili wanasema wakuona nuksi. Unao tu kule waliko kule, unao tu. Msiwaache kule waliko, wanakokwenda ndani. Wakienda huko wao watakupoteza watu, wewe enda pale wapangua mambo yao. Wallahi lau kama watu watawafuata namna hii, watu watajua tu. Muda mfupi biidhnillah, Allah atie baraka, watu watafahamu tu. Haki tamu jamani, wallahi mtu akijua haki hawezi kuiacha. Hawa jamaa itikadi zao chafu, hazina dalili ya Qur'an wala Sunna. Wewe fikiria ati watu msikitini wasomesha, sasa leo inshallah tutamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatusimameni jamaa. Hebu fikiria wewe. Na watu waamini wasimama waona kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ankuja pale wamsalimia. Siuelewa. Sasa wewe ukishamwambia yule mtu akajiona ni mjinga, mfanywa mjinga, kwani atarudia tena pale? Yani mimi naambiwa wale basi nikaamini bwana, nikasimama na mimi. Na wengine utaona kufanya mkono hivi. ايش الغرام ده؟ Huu wazimu huu. Wallahi lau kama ingelikuwa hili jambo lipo, wangeanza masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwafanya haya. Sasa wakishafichuliwa kila mahali, wakisema kitu wafichuliwe kwa dalili, wafichuliwe kwa maneno wanaoviona mpaka kieleweke. Si kuachwa. Hakuna kulalalala kule waliko. Kila siku watu waelimishwe, kila siku. Na hii si katika rudud peke yake, na huku upande wa ilmu, masaili ya sala, zaka, siyam. Kila siku mtu akipata faida moja mbili ndio yuelimika katika dini yake. Kwa watu wachangamke. Qala Sheikh Al-Fawzan, amma alladhi laysa indahu ilmun fahadha yanharifu ma'a al-bid'a, asiyekuwa na elimu huyu atapinda, atakwenda na hizi bid'a zinazozuliwa. Wayadhunnuha tayyibatan, yeye adhania kuwa ni nzuri. Li'annahu la yadri 'anil bid'a, kwa sababu hajui chochote kuhusu bid'a, hajui maskini, apotezwa tu. Yani mtihani kweli kweli, mtihani sana. Na hawa nsahali sana. Mimi nakwambia kuna mambo ukimwambia mtu tu kweli, lakini yani kama yuarudi kwenye sensi yake, kama alikuwa kidogo kwenye ghafla, kweli yale maneno ni hivyo, ni hivyo. Hata kuna mmoja amwambia mwenzake, nyinyi mawahabi, tena daktari wa Azhar Misri, kitabu kimoja nimesoma, anasema amekutana na mmoja Amwambia nyinyi mawahabi, nyinyi watu waovu sana. Akamwambia uovu wetu ni nini? Asema nyinyi mwasema Mtume sallallahu alayhi wasallam ankufa. Yule jamaa akamwambia si sisi. Yeye asema si sisi. Allah asema innaka mayitun wa innahum mayitun. Yule jamaa kama mwagi wa maji ya baridi. Si aya hii innaka mayitun wa innahum mayitun, si aya katika Qur'an. Afa immata au qutila inqalabtum ala a'qabikum. Ama hukusikia Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu ardhah akisema man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, alikuwa wahabi yule. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ha maneno Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu ardhah. Asema yule jamaa hana maneno ya kuzungumza, yankwisha. Si dalili. Kwa mtu akisimama akisema maneno kama hayo moja kwa moja, qala Allah qala Rasul, hayo utakwenda wapi sasa? Haya maneno ya Allah, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna hii. Lakini asiyejua bid'a moja kwa moja abebwa. Fala yunji min albid'i illa ma amara bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam min qawli fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin. Hakuna kinachomuokoa Muislamu kutokana na bid'a isipokuwa kwa kile alichokiamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, basi na wahusieni mushikamani na sunna zangu na sunna za makhalifa waongofu baada yangu. Hadha huwa alladhi ya'simu min albid'a, hili ndilo litakalokuhifadhi wewe kutokana na bid'a. Wa hadha yahtaju ila ta'allumin wa tafaqquhin fi dinillah, na jambo hili la kufuata sunna lahitaji mtu kusoma, aifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, aisome ili aifuate. Walihadha, kisha akasema maneno makubwa hapa, lamma kana salafu afqaha al-umma, walipokuwa wale wema waliotangulia ndio waliofahamu zaidi dini katika huu umma, kanu ashadda hadharan min albid'a, walikuwa na tahadhari zaidi kutokamana na uzushi, wa ashadda tahdhiran min albid'a, na walikuwa wakitahadharisha sana sana kutokamana na bid'a, liilmihim bima tajurruhu ilayhi, kwa sababu wao walikuwa wajua bid'a itawapeleka watu mahali gani. Mfahamu? Na hapa wapata faida moja katika faida hapa alizozitaja Sheikh Al-Fauzan, ni kuwa kila mtu akiwa na elimu zaidi, akiwa na fahamu zaidi, afahamu zaidi hatari ya bid'a. Yani kule kutahadharisha bid'a na kujua hatari yake kutokamana na yule mtu kufahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kujua hatari yake bid'a. Mimi nitawasomea ushahidi tu wa maneno aliyozungumza Sheikh Al-Fauzan. Mtu aweza kusema lakini huyu alisema maneno haya si ni Fauzan tu huyu. Nitawasomea maneno. Qala Ibn al-Jawzi rahimahullah fi manaqib al-Imam Ahmad. Ibn al-Jawzi yasema وقد كان الإمام أبو عبد الله أحمد بن حنبل، نالكوا الإمام أبو عبد الله أحمد بن حنبل لشدة تمسكه بالسنة ونهيه عن البدعة، kule kushikamana kwake sana na sunna na kukataza bid'a, yatakallamu fi jama'atin min al-akhyari idha sadara minhum ma yukhalifu as-sunna, alikuwa akiwazungumzia kikundi cha watu wa kheri, bimaana watu wa sunna, watu wa kheri, ikiwa kutatokamana na wao kosa katika kukhalifu sunna atawazungumza bila kujali. Wa kalamuhu mahmulun ala an-nasihati lid-din, na maneno yake yabebewa kuwa awatakia kheri, ni nasiha katika dini, awatakia kheri wale watu. Na mifano yake iko mingi sana katika hilo. Mifano ya kuwa Imam Ahmad rahimahullah aliwazungumza watu wengi sana, wengi tu. Na hili hakuwa nalo Imamu Ahmad rahimahullah ta'ala peke yake, bali kuna mifano kwa aima wengine. Al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullah ta'ala ana maneno mazuri Akiwa amzungumza mmoja katika wanaovyuoni asema wakana ma'a imamatihi fi alhadithi imaman kabiran fi alarabiyyati fasihan ra'san fi sunnati, alikuwa ni kichwa kiongozi katika nini? Katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Alqadhi Sharik ibn Abdullah an-Nakhai rahimahullah ta'ala al-Kufi, ambaye huwa alifariki mwaka wa 177, yani katika zile alqurun za mwanzo zile mufaddal. Qala Muawiya ibn Salih al-Ash'ari sa'altu Ahmad ibn Hanbal an Sharik, Muuliza Ahmad ibn Hanbal kuhusu huyu bwana Sharik. Faqala, sikiza alivyomsifu, kana aqilan saduqan muhaddithan, amsifu bwana, alikuwa ni mtu mwenye akili, mwenye fahamu nzuri, tena mkweli, ni mtu wa hadith. Wa kana shadidan ala ahli ar-rayb wal bid'ah, na alikuwa mkali sana kwa wazushi. Maana hao ndio watu wa shaka, wazushi. Huyu bwana Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala akiwa mzungumzia katika At-Taqrib asema wa kana adilan fadilan shadidan ala ahli al-bid'ah, alikuwa ni mtu mwadilifu sana tena mwenye ubora mwingi, na alikuwa mkali sana kwa watu wa bid'ah, mkali kweli kweli. Leo ukitaka kutiwa dosari wewe, sema fulani mashaallah bana katika sunna, lakini la mkali sana bana, kali kweli kweli bana, tandika tu yule bana. Leo asikie hiyo ni dosari leo. Lakini tukisoma katika vitabu vya tarajum na vitabu hivi vinavyozungumzia muhadith, tunaona kumbe ilikuwa ni manqaba, ni sifa nzuri kwa wao. Sasa wewe waonaje nikikuzungumzia Imam Shafi'i ambao hawa miji khurafi hujidai ati wao mfuata Imam Shafi'i, Imam Shafi'i, Imam Shafi'i. Al-Imam Muhammad ibn Idris Shafi'i rahimahullah ambaye alikufa mwaka wa 204. Qala anhu al-Bayhaqi, al-Imam al-Bayhaqi katika manaqib al-Imam Shafi'i yasema وكان الشافعي رضي الله عنه شديدا على أهل الإلحاد وأهل البدع. Alikuwa al-Imam Shafi'i ni mkali sana kwa watu waliopinda wao na watu wa bid'a, mujahiran bibughdhihim, akidhihirisha wazi chuki yake dhidi yao wazi wazi, mujahiran bibughdhihim wa hajrihim, na kuwagura. Huyu ni Imam Shafi'i rahmatullahi alayhi. Bali Abu Yaqub Yusuf ibn Yahya al-Buwaiti ambaye ni mwanafunzi wa Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala, صاحب الإمام الشافعي، قيل في ترجمته إنه كان شديدا على أهل البدع. Ana katika tarjama yake wataja kuwa alikuwa mkali sana kwa watu wa bid'a. Leo ya wasifa nzuri leo mashaallah, fulani hana maneno wala bana, sisi darasa ilmu tu, ilmu tu bana, si yule bid'a si nini bana, hana mambo hayo bana. Sasa ikiwa itaandikwa tarjama, na alikuwa mlaini kwa watu wa bid'a, yani sifa hiyo, alikuwa mlaini katika watu wa bid'a, kwa watu wa bid'a alikuwa mlaini sana. Leo imekuwa sifa. Yani ukisoma maneno ya wanaovioni katika suala hili, subhanallah, wapi na wapi na ile hali ambayo leo sisi tunayo, kinyume kabisa na ilivyo ile haki. Alafu kuna wale watu ambao huanza wao kidogo wasema wana afadhali, wajua waweza kuzungumza bila, lakini usitaje watu bwana, mfahamu. Albid'u la tasiru wahdaha, yatakauelewe zile bid'a hazitembei peke yake, kuna watu wazibeba. Yani mfano wake huo ni kusema watu wasiadhibiwe bana, yaadhibiwe yale madhambi tu, yafahamu. Watu kesho siku ya kiyama yatachukuliwa madhambi, yatatiwa motoni kule, shirki zitatiwa motoni, watu wa shirki watiwa wapi? Peponi. Sasa si leo wewe zungumza bid'a bana, usizungumze kama wale watu hawakuzibeba zile bid'a na kuzifikisha, zingefika.
Kuna mtu pale anayezipeleka zile, anayezitia kwenye soko. Lazima utahadharishe watu kutokana na huyu anayezitia sokoni zile bidhaa zake mbovu. Sio mafahamu? Narudi tena kwenye ule mfano wa tomato. Kama vile wewe ukifanyiwa tomato mbovu katiliwa kwenye mfuko wako, uambie watu yule muuzaji yule wa tomato yule si mzuri. Wewe zungumzia tomato, usizungumzie watu. Madaktari sasa hivi, madaktari wa miili, mtu akafanyiwa operation na daktari ikakosewa, basi yule daktari atakoma. Kila mahali akienda na kuonya kwenda kwa nani, atakukata yule baba, lo lo lo, lo. Mpaka leo naona natembea kiguru kiguru mimi, ni yule basi. Yani hatombakisha yule daktari. Maskini binadamu, pengine labda ni mzuri siku hiyo anteleza, binadamu, qaddara Allah ma shafa, lakini la, kila mahali atazungumzwa vibaya. Oh, yafaa sio eh? Kwa sababu wale wa miili, lakini wanyoa wanaoharibu nyoyo hawaangaliwi. Wale wazungumziwe tu, zizungumzwe bid'a tu umuman bila kutajwa. Wakitandikwa wale watu wa bid'a utaona ya nini bwana, mbona bwana ukumuita ukakaa naye chini, utasikia eh? Ukampa nasaha hii sana, utasikia wale wakereketwa, ungelimuita bwana ukakaa naye chini. Na mara nyingi katika mitandao ya jamii watuma message hivi, ungemuita ukakaa naye chini. Na wewe kabla ya kuandika ushamuita unayemzungumzia ukakaa naye chini, si wewe pia waandika mbele za watu? Na wewe pia mwite ukae naye chini, ushamuita. Yeye alivyokuwa yazungumza zile bid'a alituita akatuuliza hizi bid'a ama si bid'a. Kisha baada ya hapo ndio tukajua kuwa azungumzwe mbele za watu ama sizungumzwe. Kwa ufupi, maneno wanaovioni katika suala hili ni mengi sana, na wale wanaosema la tatakallam ala ahli albid'a wa innama at-tahdhiru min albid'ati wahda, we kataza bid'a tu, wachana watu wa bid'a. Anayezungumza maneno haya yuko mbali kabisa na mafunzo ya salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim katika hilo. Wala si sifa mtu kuambiwa kuwa fulani hawazungumzi watu wa bid'a, yeye bwana hana maneno kabisa. La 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 la, huyo mtu mbaya huyo, kwa sababu hakwambii wewe ukweli, akuacha kuona waingia shimoni, hakwambii. Stiri stiri stiri, ndio twastiri hivi. Hebu niwapeni mfano. Kuna wengine wanasema bwana huwezi kumstiri bwana. Hebu sasa nifanyeje mimi? Mtu anketi barabarani amvaa kikoi ankaa hivi barabarani, kila anayepita mwangalie yuwacheka, sijui afahamu, kila anayepita tu maana mguu mitatu nini yule, huku yapita enda zake, sio fahamu. Kila anayepita asema hivyo. Ukaja wewe ukamwonea huruma, kama baba funika wewe, stiri wewe, stiri. Walikuwa wengi walikuzungumza hapa kutia mimi ndo nakustiri, nakwambia jifunike, hawa watu kucheka, kila anayepita kucheka. Sasa sisi tumeona iko wazi, milango wameifungua wazi, tuwaambia waifunge. Sasa wenye kuambiwa stiri stiri ni nani tena? Si ni hawa ambao wacha mambo yao waziwazi ndio waambiwa stiri stiri. Si muelewa huu mfano? Kama hukuuelewa usijui nikupe mfano gani? Manake ndio ulioko wazi, mpe mfano gani? Umuona mtu ankaa vibaya, wamwambia usikae vibaya hivyo watu wakucheka, waambiwa wewe wamwaibisha. Wamwaibisha na wewe ndio wamtakia stara bwana. Wamtakia stara. Sababu watu wengine badala ya kumwambia wamwacha yuwachekwa. Wallahu almusta'an. Kwa haya maneno alizungumza Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah, mimi nilijua tu sitomaliza. Nijua sitomaliza. Ndo salama. Wakati ushafika wa adhana. Tuadhini alafu mnipe ruhusa na kabla mjaadhini nitoke. Nitakuja kuendelea haya insha Allah. Nisubirieni. Na ndio tufundishana manhaji ya salafi kwa hivi. Hizi shubha lazima tuziweke wazi ili watu wazifahamu. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikiwa ni usiku wa tarehe 30 min shahri llahi al-Muharram mwaka 1445, katika darsa ya kitabu Sharh as-Sunna للإمام أبي محمد البربهاري رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى.